Now, away from that, the government spokesperson Isaac Mwaura has faulted individuals poking holes in the government development record, saying they are enemies of growth. Speaking in Nairobi while giving the government of Kenya's 2025 scorecard, Mwaura revealed that Kenya has made huge strides in all sectors of the economy. Mwaura particularly revealed how the affordable housing project has transformed lives, saying more than 2 million Kenyans have been employed in the project. He further said that the cost of living has moved from 9.7 to 4.6, attributing the growth to the government's effort to work closely with other nations in boosting the economy.
Ambayo imekuwako hapa ya miaka 27 ambayo tunaita Kenya Vision 2030, ruwaza ya mwaka 2030. Hii ruwaza ilikuwa inaangazia kwamba tutoke katika nchi ambayo ni ya chini sana mpaka nchi ya kiasi cha wastani, from least developed country to a middle income country. Na ukiangalia katika ruwaza hiyo tulikuwa tunasema kwamba tutakuza uchumi wetu kwa 10%. Tukiweza kukuza uchumi wetu kwa 10% basi tutaweza kusonga mbele. Lakini fauka ya mwaka wa 2007 ambao uchumi wetu ulikuwa kwa 7.3%, tumekuwa tukikua kwa kiasi cha 5% Kwa ukijumuisha. Sasa inamaanisha nini? Tumeweza kusonga au hatujaweza kusonga? Tumeweza kusonga, ndivyo. Tumetoka katika nchi ambayo haijaendelea mpaka nchi ambayo inaitwa low middle income economy. Yaani ambayo ni nchi ambayo imekuwa kwa wastani lakini katika kiwango cha chini. Kumaanisha inawezekana. Tumebakisha miaka 5. Hali ya Kenya imeweza kuimarika. Na ndio tunasema tukifanya vile ambavyo tumekuwa na hii manifesto yetu ya bottom up. Sasa tuingie na zile agenda tatu nne ambazo rais mwenyewe amesema kwamba tuhakikishe kwamba tunaweza kujilisha, ndiposa tusikuwe tunaagizia zaidi ya chakula ambacho ni cha bilioni 500, tuwe na nishati ya kutosha ambayo ni tuwe na megawati zaidi ya 10,000, na tuhakikishe kwamba tuna miundo mbinu ya kutajika, yale mabwawa 50, kilomita 2500 ambazo ni dual carriageway. Tuhakikishe kwamba pia tuko na barabara nyingine zaidi ya 28,000, na pia tuwe na mabwawa madogo madogo mengine 1,000. Tuzalishe chakula, tushibe, tuwe na afya njema, tusomeshe watoto wetu, tuwe na hali ambayo inasaidika. Kenya itaweza kuinuka.